Majina yangu ni Joseph Lunga Jidisheni, meneja wa Mamlaka ya Mapato wilaya ya Maswa. Jana na leo tuko katika zoezi la kusajili walipa kodi wapya na wale ambao kwa muda mrefu walikuwa nazo tini zile za zamani ambazo zilihitajika kuhakiki. Na leo tunafanya zoezi hilo katika wilaya ya Maswa. Tuko katika mji wa Maswa hapa tukiendelea na zoezi. Na kwa ujumla zoezi linaenda vizuri, mwitikio wa walipa kodi ni mzuri na wengi walikuwa wanahitaji huduma hiyo, na kwa bahati nzuri imetufikia, naona mwitikio unaendelea vizuri. Tutaendelea, nadhani inategemea na wadau wetu walipa kodi kadiri watakavyojitokeza kwa wingi. Sisi tupo leo na kesho, hatutaacha mtu hata mmoja. Ikibidi hata usiku kesho, lazima kila mmoja apate huduma yetu ambayo tunaendelea nayo leo. Kwa hiyo walipa kodi wajitokeze. Ikitokea tumefika usiku tukaona tuahirishe, lakini kwa kesho tunaendelea na wale tuliobakia nao mpaka mtu wa mwisho tumhakikishe amehudumiwa. Kwa hiyo walipa kodi wajitokeze tu, na zoezi ni rahisi, halina masharti makubwa. Kitambulisho cha mpiga kura au kitambulisho cha taifa au kielelezo kinachokutambulisha ni vitu muhimu katika kubadilisha au kuhakiki tini yako au kusajiliwa katika tini mpya.
Mimi naitwa Bwana Joseph Nyamagaini Chacha, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, ni mfanyabiashara, ninafanya biashara katika wilaya ya Maswa. Cha kwanza tunachoshukuru TRA sasa hivi wanatuletea huduma karibu, hatupati ugumu wote wa kusema unasafiri unaenda Shinyanga, unaenda Simiyu. Hilo la kwanza tunashukuru, na la pili, kodi zetu tunaona maendeleo zinazofanya barabara, madawa sasa hivi tunapata kwenye mahospitali, na tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri sana ambayo hata sisi wenyewe wananchi tunalizika na huduma inazozitoa kupitia kwa kodi zetu sisi wananchi. Labda ushauri wangu mimi naotoa kwa wananchi kwamba watu tujifunze kulipa kodi. Kodi ndiyo maendeleo ya nchi na inajenga uchumi wa nchi. Tusipolipa kodi hatutakuwa na barabara, hatutakuwa na madawa na hata vitu vingi tu ambavyo tuna kodi yetu inasababisha tunapata maendeleo. Leo hii unasafiri toka hapa mpaka Zambia bila bugza yoyote, bila vumbi, bila nini.
Mimi naitwa Elkana, Dr. Elkana Lupia. Ni mfanyabiashara na mradi wa mashine ya kusaga na kukoboa. Pia najishughulisha na mambo ya kilimo pamoja na kuwa na kituo cha afya. Nashukuru sana kwa ajili ya zoezi hili la TRA kwa huduma nzuri ambayo inaendelea. Kwa kweli kwa wananchi nawapa usia mzuri kwa ajili ya ni vyema mwananchi kuwa na nafasi au na fursa muhimu ya kuwa na hii TIN number. TIN number hii inasaidia mambo mengi katika taifa letu. Inakupa uwezo wa kujua serikali mapato, kwa sababu unapolipa mapato, haya mapato yanasaidia katika kujenga uchumi wa nchi yetu na serikali inajipatia mapato. Na nashukuru kwa TRA kwa huduma ambayo mmefanya mobile service. Hii ni mobile, huduma nzuri kwa sababu TIN number mara ya kwanza ilikuwa ni kazi kuipata. Mimi ya kwangu hii nilikuwa naipatia mkoa wa Shinyanga ambapo nilikuwa nasafiri natumia gharama kubwa, lakini kwa sasa mnapofanya distribution kufanya mobile service kutufikia mpaka kwenye mazingira ya chini. Kwa hiyo ni huduma ambayo kwa kweli tumeipenda sana na wahasa wananchi kwa ujumla tuitikie wito wa TRA, tufanye biashara zetu zilizo na uhalali na kibali na kuwa na certificate ambayo inakuongoza, na unapotoa mapato yako kwa taifa au kwa TRA unawezesha hata wana jamii yako nyingine ambayo serikali inasaidia zile pesa kwa ajili ya kuwezesha kwa ajili ya mapato ya serikali kujenga shule, kuhudumia huduma za afya, madawa. Lakini unapofanya biashara kwa kuficha bila kuwa na TIN number, kwa hiyo serikali inakosa mapato mengi kupitia kwako mwananchi.